أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وطبيب نفوسنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم محمد
اللهم صل على محمد وآل محمد
وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. أيها الإخوة وأخوات وأولاد الكريم، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قال الله تعالى في كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. فأما اليتيم فلا تقهر وأما السائل فلا تنهر. وقال صلى الله عليه وآله وسلم:
اللهم صل على محمد وآل محمد.
خير بيت المسلمين، خير بيت المسلمين بيت فيه يتيم يحسن إليه. خير بيت المسلمين بيت فيه يتيم يحسن إليه. Taban, kwanza hatuna budi kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametupa taufiki katika siku ya leo ya Jumamosi kuweza kuja katika sehemu hii na katika kituo chetu hichi cha Misugusugu kuwatembelea watoto wetu, kuwaangalia watoto wetu, lakini vile vile kuwasalimia wazee na vijana pamoja na mama wanaosimamia watoto hawa ambao kwa kweli wanafanya kazi kubwa na jihadi kubwa na amali kubwa katika moja ya amali nzito na zinazopendwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika masiku haya ya mwezi huu wa Safar, mwezi wa mfunguo tano, mwezi ambao ndiyo ameondoka mtukufu wa daraja, ameondoka duniani kiumbe bora. Taban leo ni Rabiul Awwal, mwezi uliopita tu siku mbili ndio ilikuwa, jana imeingia Rabiul Awwal siku ya Ijumaa. Kwa hiyo mwezi 28 ndio ilikuwa kuadhimisha kifo cha Mtume. Kwa hiyo sisi tulikuwa bado tunaendelea na ratiba zetu za kumwenzi Mtume katika mwezi wa kufa kwake. Ratiba hii ilikuwa tuifanye siku tatu kabla, lakini imechelewa kutokana na baadhi ya mambo kuingiliana, lakini alhamdulillah leo tumepata taufiki ya kuja kulitimiza hili, kumwenzi Mtume ambaye yeye ndio analingania mambo haya, bali yeye mwenyewe ni rehma kama alivyozungumzwa na mwendesha ratiba kwamba ametumwa kwamba rahmatan lil alamin. Mtume ni rehma kwa walimwengu wote, lakini Mtume ana huruma zaidi kwa watoto, lakini huruma yake zaidi kwa mayatima. Mtume ana huruma zaidi kwa watoto pale aliposema laisa minna man lam yarham saghirana. Mtume anamtoa katika Uislamu, anamtoa katika iman mtu ambaye hana huruma na watoto, mtu ambaye hana huruma na watoto, Mtume anautoa katika Uislamu. Anasema laisa minna man lam yarham saghirana.
Mtu ambaye hana huruma na wadogo zetu, watoto wetu wadogo, hawahurumii, hawafanyii ihsan, huyo mtu huyo si katika Waislamu. Kwa hiyo Mtume rehma yake imewagubika zaidi watoto, lakini zaidi mayatima, wale ambao wameondokewa na wazazi wao, ima wote wawili au mmoja wa wazazi. Mtume, mtu huyo ambaye ameondokewa na wazazi anakuwa karibu zaidi na Mtume, na huruma ya Mtume inamfunika zaidi. Kwa hiyo kama yule mtoto ambaye ameondokewa na mzazi ana huruma, kwa hiyo tabaan, kama wanavyosema wasomi wa mantiki, kama alivyosema bidalili iltizami, yule anayemsimamia yatima naye atakuwa na fadhila zaidi, kwa sababu anakisimamia kitu chenye fadhila zaidi. Yatima ana fadhila mbele ya Mungu na mbele ya Mtume, na ukikuta aya nyingi zinazozungumziwa watu kusaidiwa, kupewa, ndani yake anatajwa yatima, anatajwa peke yake kwamba anastahiki kupewa msaada, anastahiki kuangaliwa, anastahiki kupewa huruma na mahitajio yote ambao wanawapata wale ambao wana wazazi wao, aishi kama watu wengine. Mwenyezi Mungu akatuambia, fa ammal yatima fala taqhar, yatima usimnyanyase, usimsumbue, usimsimbulie, usimnyanyapaa kama wanavyosema wenyewe, usimfanyie jambo lolote lile litamtia huzuni katika moyo wake, litamtia uchungu katika moyo wake, litamkosesha raha. Na hapa inakuwa ni mtihani mkubwa zaidi kwa wale ambao tumeamua kuwasimamia mayatima au kuwalea katika majumba yetu mayatima. Inakuwa ni mtihani zaidi kwa sababu utahammal. Katika riwaya ambayo imepokewa kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama,
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
inasema kwamba idha baka alyatimu ihtazza arshullah, yatima anapolia arshi ya Mungu hutetemeka, ufalme wa Mungu unatetemeka anapolia yatima. Mwenyezi Mungu anauliza malaika, kuna nini huku? Kwa nini yatima huyu analia? Malaika wanamjibu, wewe ndo unajua. Halafu anasema ambaye atamnyamazisha yatima huyu wajabat lahu aljanna, mtu ambaye atamfanya anyamaze huyu yatima, mtu huyu anastahiki pepo. Kwa hiyo si jambo la masahara kuwasimamia watoto ambao wameondokewa na wazazi wao. Ni jambo zito, lakini jambo ambalo lenye fadhila kubwa mbele ya Mungu, jambo ambalo ujira wake ni mkubwa mbele ya Mungu, mpaka Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallama
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
katika hadithi nyingi akiwazungumzia mayatima, anazungumzia fadhila nyingi, akasema kwamba ana wakafilul yatim kahataini fil janna, akinyoosha kidole chake cha kati na cha shahada kwamba mimi na mwenye kumlea yatima tutakuwa hivi peponi, tutakuwa pamoja. Lakini akasema khairu baitul muslimin, khairu baitil muslimin, nyumba bora katika nyumba za Waislamu, baitun fihi yatimun, nyumba ambayo anaishi yatima, analelewa yatima. Lakini si kulelewa tu, si yatima ambaye ikifika muda wa kula baba mwenye nyumba anachukua watoto wake, halafu yule yatima anakuja kula mwisho, au mama anachukua watoto wake chumbani, halafu yule anakula peke yake ukumbini. La, Baitun fihi yatimun yuhsanu ilaihi, yatima huyo anafanyiwa wema, anatendewa wema. Ihsan, ihsan yani zaidi ya wema, yani anafanyiwa yale mambo ya ziada kupita wengine. Kwa maana kama mtoto wako umempa shilingi 100, yatima unampa 200, ndio ihsan, unampa ziada. Wako wa kumzaa umemnunulia chipsi ya mayai, yatima unamnunulia chipsi na kuku. Yuhsanu ilaihi, anafanyiwa wema zaidi, anatendewa wema zaidi. Katika maneno mengine, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama
Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad.
akionesha jambo kubwa na ubora wa mayatima na kuwasimamia mayatima na fadhila nyingi zinazopatikana katika kazi hii tukufu. Mara moja alimjia mtu akamwambia Bwana Mtume, huyu mtu anamshtakia Mtume kwamba moyo wake umekuwa mgumu, hana huruma. Yashku kaswata kulubi, yani moyo wake umekuwa hauna huruma, hana imani. Bwana Mtume akamwambia, atuhibbu an yalina qalbak, atuhibbu an yalina qalbuk, je, unapenda moyo wako uwe laini? Atuhibbu an yalina qalbuk, unapenda moyo wako uwe laini? Lakini si kuwa laini moyo tu, watudrika hajatak, na mahitaji yako, shida zako, yale unayoyataka kuyapata. Huyu mtu ana roho mbaya, ana roho mbaya, moyo wake mgumu, hata mawaidha gani asomewe yeye hayamwingii, hata azungumziwe huzuni ya aina gani yeye hatoki chozi. Bwana Mtume akamwambia, atuhibbu an yalina kalbuk watudrika hajatak, je, unapenda moyo wako uwe mlaini? Lakini sivyo tu, na shida zako na mambo yako unayoyataka uyafikie, uyapate. Bwana Mtume akamwambia, irhamul yatima, muonee huruma yatima. Ukitaka moyo wako uwe laini, unapomuona yatima muonee huruma. Irhamul yatima, muonee huruma yatima. Wamsah ra'sahu, na ukimwona mpanguse kichwa chake, mwekee mkono kwenye kichwa, mpanguse kichwa chake. Wa at'imuhu min ta'amik, na mlishe katika chakula chako unachokula, mwite ukae naye ule naye sahani moja. Wa at'imuhu min ta'amik, na kula naye katika chakula, sahani moja ya chakula. Kisha Mtume anamwambia, yalin qalbak, moyo wako utakuwa laini, moyo wako utakuwa laini. Watudrika hajatak, na haja zako unazozihitajia utazipata. Ukifanya mambo hayo, kwanza umuhurumie, ule naye, lakini vile vile uwe na tabia ukimuona yatima kumpangusa kichwani, kumfuta kichwani, kumwambia maneno ya kuvutia, ya kutia furaha katika moyo wake. Hiyo itakuwa ni sababu kwanza moyo wako kulainika wewe mwenyewe, lakini pili kukidhiwa shida zako, haja zako kutatuliwa, shida zako kuondolewa. Kwa kweli ibada hii tunatakiwa tuiunge mkono. Huna uwezo wa kulea, basi ukipata chochote kidogo, kuna yatima unamtambua, mpatie. Na sisi ambao tunasimamia mayatima tunatakiwa tuwe na roho tu wa kutahammal, kuvumilia.
Kwa sababu ni watoto kama watoto wengine, ni watoto kama watoto wengine, wanafanya makosa, wanakosea, wanacheza, wanaharibu kama wanavyoharibu watoto wengine. Isije kamtoka mtu ambaye anamsimamia neno ambalo likapelekea kutia huzuni zaidi kwenye moyo wa ule mtoto. Mara nyingine wazazi huwa tunajisahau. Si amekufa baba yako tu, kwani huna wajomba zako? Si uende huko. Si amekufa baba tu, kwani huna ami? Si upende kwa ami zako? Mnasumbua tu hapa. Hii zile fadhila zote zitakuwa zinaondoka zilizotajwa nyingi. La tukaddimu sadakatakum bilmanni wal adha. Sadaka, mambo mazuri haya tusiyatangulizie masimbulizi na maudhi, na kufanyia hivyo usije tena hapa. La, tusitangulize maudhi na maneno machafu tunapotoa, tunafanya mambo mazuri. Kwa hiyo jambo hili zuri, ibada hii nzuri ya kusafisha matendo yetu, ya kutupeleka peponi, ya kutuweka karibu na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam,
Allahumma salli ala Muhammad.
tusiziharibu kwa maneno ambayo yatawaumiza watoto, yatawatia huzuni zaidi watoto. Kubwa tunaombea Mungu wale ambao wanasimamia jambo hili, jambo zito, jambo gumu, jambo ambalo kwa kweli linahitajia uvumilivu, linahitajia taufiki, halihitaji mali wala uwezo, linahitajia taufiki. Naamini wanaosimamia jambo hili ni watu wa kawaida sana, jambo ambalo lilikuwa lifanywe na watu ambao mabilionea, watu ambao wana mambo, wana uwezo, lakini leo hii wanaofanya jambo hili ni watu ambao hali zao za kiuchumi ni ndogo, bali ni dhaifu. Kwa kweli Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awafungulie milango ya riziki, riziki zao ziwe pana, awaondolee matatizo yao, awafanyie wepesi mambo yao, hususan dada yetu, dada Fadhila, ambaye kwa kweli muda mrefu amelisimamia jambo hili akiwa peke yake. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amfanyie wepesi, amfanyie, ampe subira na ampe nguvu, kituo hichi kizidi kunawiri na kizidi kuendelea, na watoto hawa walelewe hapa kwa malezi bora, wapate elimu zote mbili za dini na dunia, na inshallah kesho waweze kuja kujitegemea na kusimamia mambo yao inshallah. Allahumma arzuqna tawfika taa wa bu'da al-ma'siya wa sidqa an-niyya wa irfana al-hurma, akrimna bil-huda wal-istiqama, saddid alsinatana bis-sawabi wal-hikma, imla qulubana bil-ilmi wal-ma'rifa, tahhir butunana min al-harami wash-shubha, ukfuf aydiyana 'anil dhulmi was-sariqa, اغضض أبصارنا عن الفجور والخيانة، واسدد أسماعنا عن اللغو والغيبة، برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.